Za Biblia. Haleluya. Tukasome kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37. Warumi 8:37. Kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mashambulizi ya shetani.
Warumi 8:37 Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Rudia tena.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amen. Huo ndio msingi wetu. Somo letu la leo linasema kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mashambulizi ya shetani. Anasema lakini tunashinda mambo hayo yote. Amen. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Maanake Mungu ametupa kushinda katika mambo yote. Haijalishi kuna jambo fulani uliona wewe ni gumu, lakini Mungu ameweka katika mambo yote ushindi mbele yako. Haleluya. Tunajifunza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mashambulizi ya shetani. Shetani anaweza kaandaa mipango yake au kaandaa plani zake. Unaweza ukapitia katika maisha ukasema mambo hayo yamekuwa ni magumu, mimi siwezi kuyashinda au mimi siwezi kuyatekeleza au kuyavuka, lakini Mungu anakuwekea ushindi mbele yako. Anasema katika mambo yote ametupa ushindi. Bwana pewe sifa sana. Tuangalie pia, tunaangalia kwenye msingi wa Biblia, Efeso 6 mstari wa 11.
Soma 6:11, Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen. Amen. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tunasema tunaishi maisha ya ushindi. Mtu hawezi kushinda kama hajapigana. Atapigana kutumia nini? Maana yake tunapigana kutumia silaha. Kwa katika msingi wetu wa Biblia tunaishi maisha ya ushindi kwa kutumia silaha. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda zile hila zote za adui. Haleluya. Kwa hiyo maisha yetu ya ushindi yanategemea silaha. Tunasema tunashinda kwa kuwa Mungu ametupa kushinda. Na kushinda kwetu maana yake kuna enenda na kuvaa zile silaha. Tuangalie pia kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4:7.
Yakobo 4:7 Biblia inasema,
Na basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe Mungu ashatupa kibali. Anasema mtiini Mungu. Kwa jambo la kwanza ni kumtii Mungu. Jambo linalofuatia ni kumpinga shetani. Pia anasema naye atawakimbia. Kwa hiyo sheria zipo tatu. Ya kwanza ni utii kwa Mungu. Maana tunatii katika mambo yote ambayo Mungu anatuagiza. Jambo la pili kuna kumpinga shetani. Hatumpingi hivi hivi kwa maneno matupu, maana yake tunampinga kutumia silaha. Kwa hiyo kama tumemtii Mungu, maana yake tumesogea katika ile stage nyingine. Uwezo ukavuka kuingia katika stage ya kumpinga shetani kama hujamtii Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ili umpinge shetani lazima kwanza umtii Mungu. Vile vitu vyote ambao Mungu amepangilia kwamba umtii kwanza yeye, then mpinge shetani. Ukiutekeleza ndivyo shetani atakimbia. Haleluya. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Ulikuwa ni msingi wa somo letu, kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na mashambulizi ya shetani. Mtangulizi wetu, vijana wengi wameokoka, wanampenda Mungu, lakini kuna mambo ambayo yanawarudisha nyuma. Tunasema tunaishi maisha ya ushindi, lakini tunaona mambo ambayo yako mengi yanaturudisha nyuma kama vijana. Tunasema tumeokoka sawa, tunaimba kwaya, tunahubiri mitaani, lakini kuna vitu ambavyo bado vinaturudisha nyuma. Kuwa Mkristo hakuishi tu kuwa Mkristo, bali kunaishia pia kunaendana na hatua ya kushinda. Maana unapookoka peke yake, maana hiyo sio hatua ambayo unatakiwa ukae, lakini unatakiwa uvuke tena hatua nyingine ya kushinda. Majaribu yanapokuja mbele yako lazima uyashinde. Haleluya. Tuangalie kitabu hicho cha Efeso 6 mstari wa 12.
Soma 6:12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya wote katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Nasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maanake vita vyetu havipigani kwa mwili. Tunaona huko vita mbalimbali vinavyoendelea, watu wanatumia makombora, wanatumia silaha mbalimbali, lakini sisi tunaambiwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tukizungumzia kuhusu damu na nyama, maanake mtu anaposhindana katika hali ya mwili, tunaona damu zinatoka, au watu wanaumia, wanajeruhiwa, maanake hiyo ni katika damu na nyama. Ile Biblia inatuambia kushindana kwetu si katika damu na nyama, lakini ni katika roho. Haleluya. Maanake tunashinda dhidi ya nini kama vijana? Tunashinda dhidi ya dhambi. Dhambi huwezi ukachukua maybe mkuki unaenda kuipiga dhambi kuichoma, hapana. Haleluya. Pia tunashinda dhidi ya mwili. Maanake maadui wetu kama vijana au kanisa, adui ya kwanza ni dhambi. Dhambi inakuja mbele yako inakushawishi, fanya hiki. Unajua hili ni tofauti sana na Mungu, linamwasi Mungu kile unalitenda. Maanake huyo ni adui ambaye anakuja mbele yako. Kwa hiyo tunashindana dhidi ya dhambi. Pili pia tunashindana dhidi ya mwili. Mwili unaweza kukushawishi fanya hiki kilicho kibaya ukakifanya, maanake umeshindwa kwa kushindana na mwili. Haleluya. Pia jambo lingine ni dunia. Pia tunashindana dhidi ya dunia. Maana tunasema kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali ni katika roho. Pia tunashindana na dunia. Dunia inakuja na mambo yake ambayo inakushawishi wewe kuyafanya. Uweze kuyafanya kuchukua mkuki au kuyachoma au kufanya jambo lolote la kimwili, bali ni wewe katika roho kuyakataa. Haleluya. Pia tunashindana na shetani. Tunashindana na shetani kupitia mawazo yake. Shetani yeye anakuja mbele yako kwa njia ya mawazo. Haleluya. Tunajifunza hata kwa Adam na Hawa. Hawa alijaribiwa na shetani kwa njia ya mawazo. Alimwambia kula hili, ukila hili utafanana na Mungu, au fanya hiki, ukifanya hivi utakuwa kama Mungu. Maanake hakumwendea hivi nadharia au kutumia silaha mbalimbali, bali alitumia mawazo. Kwa na sisi tunashindana na hii dunia, tunashindana na shetani kwa njia ya mawazo. Mawazo yanaibuka mbele yako ndivyo anakushawishi. Haleluya. Kwa mambo ambayo utakuwa ushindane nayo ni dhambi, mwili, dunia pamoja na shetani. Usipojua vita, usipojua kwamba una vita, utapigwa bila kujitetea. Kama kijana uko unaishi maisha ya kawaida tu, unaenda na huko na huko, unatembea kule na kule, kama hujui kama wewe unapigana vita, utashindwa. Haleluya. Haleluya. Kama kijana usipojua kama una vita utashindwa. Maana yake wewe utakuwa unaishi kama watu wengine. Unasema unaishi, haya ndio maisha yangu ya kawaida. Kutembea kwangu au michezo yangu ninayofanya, hii ni mambo ya kawaida, nipo duniani. Maana yake hujui kama una vita, hujui kama unapigana, hujui kama shetani anatumia mpango wako kukupiga wewe. Hujui hata mwili wako kwamba unakutumia ili wewe kukupiga. Unakuwa unapotea, unakuwa unashindwa bila wewe kujitambua. Angalia maeneo ambayo vijana tunashindwa sana. Kuna maeneo kama vijana tunakuwa tunajikuta tumeshindwa. Unaenenda katika hali ya utakatifu wa wokovu, ila unajikuta umetenda dhambi, au unajikuta umerudi nyuma, au unajikuta maombi huna tena. Maana kuna maeneo kama kijana huwa tunashindwa sana. Haleluya. Eneo la kwanza nimeandika hapa dhambi za asili. Dhambi za asili inamaanisha nini? Kama kijana umeokoka, unakuwa unaishi maisha yako ya kawaida, lakini unakuta kuna dhambi ambayo kila siku unajitahidi kuiacha lakini unashindwa. Unajitahidi kuikimbia, unaweza ukakimbia mwezi mmoja au wiki moja, unapita tena umeirudia. Au unaweza kukimbia maybe mchana, jioni umerudia. Maana hiyo ni dhambi ya asili. Shetani ameweka hiyo ili awe anakuvuta tu, anakuweka katika utawala wake. Maana hiyo ni dhambi ya asili ambayo kama kijana usipojitambua kwamba unashindana na dhambi hiyo ambayo ni vita yako, unaweza ukashindwa bila kujitambua. Haleluya. Dhambi ya asili jambo la kwanza. Jambo la pili, kama vijana pia mambo ambayo yanatushinda sana ni uasherati. Uasherati ni jambo pia ambao vijana kama sisi tuna mwili, mambo ambayo yanaibuka katika miili yetu, kama usipojua kushindana nayo, kuyakwepa, kutunza ujana wako, yatakushinda. Haleluya. Jambo la pili ni uongo. Uongo huwa tunautumia kama jambo la kawaida sana. Mtu kudanganya anaona kama ni jambo la uongo la kawaida sana. Biblia inasema waongo wote hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utajikuta unashinda vita, unashindwa vita bila kujijua. Unadanganya, unaongea jambo fulani, unasema naongea kwa faida ya kitu fulani, kumbe ndio unashindwa. Haleluya. Jambo lingine ni wivu. Wivu pia unaweza ukaitem kama ni kitu kidogo sana, ila kumbe ni vita yako ya kimwili. Haleluya. Pia ni chuki. Unaweza kuona jambo tu kidogo litokea, ushakuwa na chuki. Jambo likidogo kidogo ushapandisha chuki. Haleluya. Ni sehemu ambayo shetani anaitumia ili kukurudisha nyuma. Ni sehemu ambayo shetani anakutumia wewe ili kupigana vita na wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unashindwa vita kama kijana bila kujua, kwa kuendekeza mambo ambayo shetani anatumia kukurudisha nyuma. Kuangalia kitabu cha Zaburi 32 sura 3 hadi 5. Zaburi 32 3 5.
Ndio dhambi ya siri inaua Mkristo pole pole. Yaani dhambi ambayo unaiendekeza mara kwa mara inakuwa inakurudisha nyuma pole pole. Kwa kama wewe usipokuwa unakiri kwa Mungu, unamwambia Mungu nisaidie, nisaidie kuyashinda haya. Kusoma mstari wa 5 anasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuificha upotovu wangu. Nalisema nitayafikiri maasi yangu kwa Bwana, naye ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kwa kama Mkristo au kijana, unatakiwa uwe unachukua hatua kuikataa dhambi yako. Mueleze Bwana shida yako, au mueleze Bwana udhaifu wako. Mueleze Bwana kuna jambo napitia, siwezi peke yangu, nisaidie. Funguka, mueleze mambo yako yote ambayo Bwana anaweza kukusaidia. Nasema Bwana hawezi kushinda jambo lolote. Kwa unapomueleza Bwana dhambi hii na inaiandama, siwezi peke yangu, Mungu anaweza kukusaidia. Haleluya. Anasema nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wangu. Kwa ile kukiri uovu wako au kukiri zile dhambi zako, Mungu anakusamehe. Ila uko unaficha ficha kila siku au unatubu kwa toba tu ya kawaida, unasema Mungu nisamehe, nimekosea, sitarudia tena. Baadaye tena unafanya tena, Mungu nisamehe, sitarudia tena. Maana yake inakuwa ni toba, sema toba nyepesi au toba ile ambayo inapeperusha tena upepo, haina uzito mbele za Mungu. Ile toba yenye uzito maana yake inagusa moyo wako, maana yake una akili, unatubu kwa kulia na kuumia. Haleluya. Tukaangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Jambo lingine ambalo linamfanya Mkristo arudi nyuma au kijana pia ni shinikizo la marafiki. Marafiki pia anachangia kama kijana kurudisha nyuma. Somo ya Wakorintho wa kwanza 15:33.
Soma. Biblia inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Amen. Haleluya. Kusoma Biblia, amini Biblia ya Kiingereza inakwambia bad group learn good morals. Maana yake magrupu mabaya au mienendo mibaya na marafiki zako, unaishi maisha na marafiki ambao hawamwamini Mungu au wanaishi katika maisha mazuri, japokuwa wameokoka lakini misingi yao haijajengwa katika ile Kristo. Kwa hiyo unavyoenda kuishi maisha na marafiki kama hao, wanaweza pia kukusababisha ushindwe vita bila kujua. Maana yake anakuwa hawakupi ile go why positive. Wanakuelekeza katika mambo ambayo ni negative. Mambo ya kimungu hawakushauri, lakini mambo ya kidunia kama kucheza vigodoro wao wanakupeleka huko, au masuala ya kusikiliza muziki, wao wanakusema kusikiliza muziki ni kawaida bwana, kwani mtakatifu utakuwa wewe. Haleluya. Ni marafiki ambao wana shinikizo lao ni katika dhambi. Haleluya. Tuangalie pia kuokoka ni kusimama peke yako kama inahitajika. Yaani kama kijana umeokoka au Mkristo umeokoka, maana yake kuokoka ni kusimama mwenyewe peke yako. Kuokoka utegemee usimama na mtu au na rafiki yako anakusaidia katika msingi ili uenende katika utakatifu. Kuokoka ni kusimama na wewe kama wewe peke yako. Mtu anakuwa hawezi kusimama peke yake kwa sababu anakuwa na uzembe wa kiroho. Kwa uzembe wa kiroho pia ni jambo ambalo linamsababisha mtu asisimame peke yake au asiwe na ule wokovu ulio imara. Pia maombi baridi. Maombi baridi pia yanasababisha mtu asiwe imara katika wokovu wake. Jambo lingine pia kutokusoma Biblia. Mtu anaishi na maisha wiki hadi wiki anasoma Biblia, mchungaji akisema fungua kurasa fulani, ndipo anafungua anasoma Biblia. Kwa hiyo maisha yanamsababishia kama kijana au mwanakanisa kuishi maisha ya mazoea au kuishi maisha yasiyo na msimamo. Tuangalie kitabu cha Mathayo 26:41.
Mathayo 26:41. Biblia inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Biblia inasisitiza hapo dhidi ya maombi. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Tunajifunza hata mwenendo wa Yesu. Ilikuwa asubuhi, mchana, jioni. Yeye misingi yake au mwenendo wake ulikuwa katika maombi. Biblia inasema tujifunze kupitia Yesu. Yesu ndio kama kaka yetu au ndio dira yetu, mwongozo wetu. Tunapookoka tunafanyika mwana. Yesu naye ni mwana, amefanyika mwana wa kwanza wa uzaliwa wa vitu vyote. Kwa hiyo yeye amesimama kama brother, the higher brother, yani kaka yetu mkuu. Yeye ni kioo kwetu. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya maombi kama vile Yesu alikuwa anatembea katika maombi, ndivyo tunazidi kuwa imara. Tukiwa na maombi, maana yake Biblia tutakuwa tunasoma. Hauwezi kuwa muombaji kama Biblia usome. Maana yake utakuwa unaomba tu bure. Maana yake ukiwa unaomba, ukiwa na maisha ya maombi, maana yake hutakuwa pia na uzembe wa kiroho.
Haleluya. Tukaangalie siri tano za kuishi maisha ya ushindi. Kuna siri tano za kuishi maisha ya ushindi. Siri ya kwanza, tambua nguvu ulionayo ndani ya Kristo. Cha kwanza lazima utambue nguvu ulionayo ndani ya Kristo. Kama utambui nguvu ulionayo ndani ya Kristo, huwezi kuishi maisha ya ushindi. Au kama wewe ni mkuu wa idara fulani, kama hujui mamlaka yako ndani ya idara, maana yake huwezi kuiongoza hiyo idara. Kwa hiyo hata unapookoka kuna nguvu umewekewa kama Mkristo. Kwa lazima utambue nguvu ulionayo ndani ya Kristo. Tukaangalie kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4. Lazima utambue nguvu ulionayo ndani ya Kristo.
Yohana kwanza 4:4.
Yes.
Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Amen. Turudia tena. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kumbe tunapookoka Mungu anakaa ndani yetu. Kwa kuwa yeye ni mkuu kuliko viongozi wa dunia au watu mbalimbali wa duniani. Maanake kama ndani yetu kuna ukuu, maanake sisi pia ni wakuu. Kwa lazima utambue nguvu iliyo ndani yako. Kama Mkristo anapookoka, utakuwa unajua kwamba una nguvu ndani yako. Je, unautumia hiyo nguvu? Au je, unaiishi hiyo nguvu? Kwa ni siri ya kwanza, tambua nguvu ulionayo ndani ya utambua nguvu ulionayo kama Mkristo. Haleluya. Kwa kuwa una nguvu ndani yako, una mamlaka ndani yako, au una uwezo wa kuishi maisha ya matakatifu ya kupendeza Mungu ndani yako. Kwa kuwa unashindwa kuitambua ile nguvu, ndipo unazidi kudondoka kila siku. Kwa kutambua ile siri iliyo ndani yako. Haleluya. Siri ya pili, jifunze kusema hapana. Jambo la pili, jifunze kusema hapana. Tukaangalia kitabu cha Tito 2:11 hadi 12. Sio katika kila mambo huwa unasema ndio. Ndio. Some hiyo Tito 2:11 hadi 12.
Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, tamaa za dunia hii, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen. Hauwezi ukasema ndio kwa mambo ya kimungu, pia ukasema ndio kwa mambo ya kishetani. Haleluya. Maanake huwezi ukasema huko huku na huko. Ukiwa kwa Mungu, maanake lazima utulie kwa Mungu. Kama unasema ndio kwa Mungu, unaimba kwaya, unamwabudu Mungu, lakini ikija mambo ya kidunia, mambo ya michezo mbalimbali ya kidunia, na unaikubali, unacheza, maanake unaenenda, unatembea katika hayo. Maanake hapo umeyakubali, unasema ndio katika hayo mambo. Kwa hiyo jifunze kukataa katika mambo ya kidunia. Baadhi ya mambo hayampendezi Mungu, jifunze kukataa, kusema hapana. Haleluya. Ipokuwa inaweza kuwa ni mazuri ya kupendeza wewe, au inaweza kuwa pia ni ushirikiano maybe kati ya jamii fulani. Ila kama hayampendezi Mungu, jifunze kusema hapana. Jifunze kusema haya mambo mimi siendani nayo, au mimi sichangamani nayo. Maana umekataa. Maana umeweka misingi katika Kristo. Jambo la tatu, jaza maisha yako na neno la Mungu. Siri nyingine, jaza maisha yako na neno la Mungu. Tuangalie Zaburi 119 mstari wa 11.
Zaburi 119
Mstari wa 11.
11.
Yes.
Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije kutenda dhambi.
Kumbe ili tusitende dhambi lazima tuwe na neno ndani yetu. Hapa Daudi anasema, Suleiman anasema moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikutenda dhambi. Kumbe yeye aliishi alikuwa na neno la Mungu ndani yake ili kuepuka kutenda dhambi. Kama sisi vijana pia lazima tu tunaishi na neno la Mungu ndani yetu. Utembee kwa neno la Mungu ndani yetu ili tusitende dhambi. Neno la Mungu litakuonya usiue, usiseme uongo, usidanganye. Litakuwa nakuelekeza kila jambo ambalo utakuwa unapitia, litakuwa nakuonya au nakupa dira. Haleluya. Neno likikaa moyoni, dhambi haina nafasi. Maana kama neno linakaa ndani yako, dhambi haitakuwa na nafasi. Neno linakuonya fanya kitu fulani, usifanye kitu fulani. Kama ukifanya maana umelipuuza neno. Tunajifunza kwanza, tunatii Mungu, then tunakuwa tunachukua hatua ya kupinga shetani. Kama umeitii ile neno la Mungu, unaweza kumpinga shetani kutumia hilo neno.
Amen. Angalie pia jambo la nne, nienda haraka na muda. Jambo la nne tukaangalie kuvaa silaha za Mungu. Siri ya tano pia ni kuvaa silaha za Mungu. Kama kijana lazima pia uwe unavaa silaha za Mungu. Waefeso 6:13 hadi 18.
Waefeso 6:18.
Amen.
Inasema, sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Mstari wa 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Haleluya. Silaha ambayo zungumzia Mungu kuvaa zile silaha. Tumejifunza kwa kusoma mstari unazipata silaha kamili. Pale nimeziorodhesha baadhi. Silaha kwanza ni ukweli. Ukweli pia ni silaha ya Mungu. Unapokuwa mtu wa kweli katika kila jambo, maana yake unakuwa unaweza kuzipinga zile hila za ulimwengu. Unaweza ukatoa kesi fulani, isemee au ielezee. Kama ukidanganya, maana yake unakuwa umeshinda kuitetea silaha ambayo Mungu amekupatia. Nyingine haki. Maana haki ni sehemu ambayo Mkristo kama Mkristo lazima uwe unaishi katika hiyo. Ukiwa mtu wa haki, maana yake unaenenda katika ile silaha ya Mungu. Nyingine Injili. Pia Injili ni silaha ya Mungu. Unapoeleza Injili, tunaenenda katika ile misingi ya kimungu. Jambo lingine ni imani. Pia wokovu, kutunza wokovu maana yake. Neno la Mungu na maombi. Haleluya. Mkristo bila silaha sasa na askari uwanjani bila silaha. Haleluya. Maanake askari akienda uwanjani anategemea awe amevaa silaha. Kama ni mwanajeshi atavaa zile bonnet zake, atavaa kama hii ya kumlinda asipate risasi, bulletproof, atavaa mabuti yake, atavaa element. Zote hizi ni mfano wa kama Mkristo lazima uwe na silaha kama hizo ili uweze kuzishinda zile hila za mwovu. Bwana apewe sifa sana. Siri ya pili, siri ya tano ni kukimbia dhambi. Kukimbia dhambi, usijaribu kushinda kwa akili. Kukimbia dhambi na kuto kujaribu kushinda kwa akili. Mtu mwingine anaweza akasema mimi naishinda dhambi, anatumia tu akili yake tu kwa kuishinda dhambi. Dhambi haishindwi kwa akili, kwa kusema natumia akili yangu kushinda dhambi. Tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili 2:22.
Timotheo wa pili 2:22.
Amen.
Biblia inasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Amen. Turudia tena. Nasema lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukatafute haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kumbe tunatakiwa tuzikimbie na sio eti kuziangalia kwa akili au kutumia fikra zetu kuzishinda dhambi. Tunajifunza Yosefu, kusoma historia ya Yosefu. Hakutumia tu akili kusema mimi tu nitaingia mbii, nitakaa naye tu, sina na akili nitaweza kumshinda. Tunajifunza kwamba alikimbia. Kwa alijaribu kumlazimisha lakini alikimbia. Hakusema nitaishi naye then tutaficha, itakaa kama siri. Hakutaka hilo jambo. Kwa alikuwa anajua outcome yake itakuwa ni ipi. Yeye alikimbia dhambi. Kwa hiyo inatuasa kama Wakristo katika dhambi tunakukimbia pia. Haleluya. Tunajifunza kwa Samsoni. Samsoni alicheza na dhambi ndipo akaanguka. Haleluya. Yeye maana hakukimbia dhambi. Kwa hiyo hii ni mifano miwili kama Mkristo lazima uishi nayo. Tunajifunza kuna faida ya kukimbia dhambi, pia kuna hasara ya kutokukimbia dhambi. Yosefu alikimbia dhambi akashinda. Samsoni hakukimbia dhambi, akaingia dhambini. Haleluya. Wito kwa vijana na maswali hapa. Je, ni dhambi gani imekuwa ikikushinda kama Mkristo? Maanake kuna dhambi kama kijana imekuwa ikikushinda. Unajaribu kuingia ibadani, unatubu, unaomba toba, unaacha, then baada ya siku ngapi umerudia tena.
Kwa hiyo kama Mkristo lazima ujitafakari. Je, ni dhambi gani imekuwa kukushinda mara kwa mara? Swali la pili la kujiuliza, je, ni eneo gani shetani amekuwa akikupiga mara nyingi? Pia ni eneo gani ambalo shetani amekuwa akikupiga mara nyingi? Umekuwa ukianguka mara kwa mara. Pia katika somo la leo tu lazima uondoke na maswali hawa. Ni dhambi gani imekuwa ikikushinda mara kwa mara? Au ni eneo gani ambalo shetani amekuwa akikupiga mara kwa mara? Hiyo ni somo letu la leo linakupa maswali haya kwa kutafakari. Swali la tatu pia ni je, uko tayari kuachilia leo? Je, upo tayari kuishinda hiyo dhambi? Haleluya. Mtumishi, Mungu anataka vijana wasiocheza na dhambi. Mungu anataka vijana wasiocheza na dhambi. Pia Mungu anataka vijana wanaojitambua na pia wanaotambua mamlaka yao ndani ya Kristo. Kwa hiyo lazima kama kijana utambue kwamba Mungu anataka vijana ambao hawachezi na dhambi, wanakimbia dhambi, wanashinda dhambi. Kama Mungu amekupa silaha za kushinda dhambi, na kwa ujue kuzishinda hizo dhambi. Pia Mungu anataka pia kijana yule ambao anatumia mamlaka yake katika maisha yake ya Kristo. Haleluya. Tukamalize na kitabu cha Mithali 24:16.
Mstari
24 mstari wa 16.
inasema, kwa maana mwenye haki narudia, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, basi wasio haki hukwazwa na mabaya.
Amen. Anasema kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio na haki hukwazwa na mabaya. Kama mwenye haki tumejifunza Biblia inavyosema, umekuwa ukianguka mara kwa mara, unarudi tena unaanguka mara kwa mara. Hiyo isiwe desturi yako kwamba nitaanguka, nitarudi, nitatubu tena. Isiwe ni sababu kama ndio maisha yako ya kila siku. Unatakiwa sasa ukifika sehemu utaki hatua kwamba sasa ni basi, sasa nataka kuamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Utumie silaha ambazo Mungu amekupatia kuishi maisha matakatifu. Usiwe na kama mtu wa mabaya yule, yeye akianguka, kama akianguka yeye anakwazika, anaendelea kama maisha yake ya kawaida kutenda dhambi. Kwa hiyo unatakiwa ufike mahali useme basi sasa naamua kuachilia, naamua kusimama kama Mkristo, naamua kusimama kama kijana. Hapa kanisani unahitaji vijana wa kike kwa kiume waliosimama, wenye nguvu za kimungu. Hauwezi kusimama kama huzitumii hizi silaha. Huwezi kusimama kama hautambui ile nguvu ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Kwa kama kijana lazima utambue ile nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani yako, then uweze kuitumia ili kushinda. Mchungaji anatamani aone wainjilisti mahali hapa. Mchungaji anatamani kuona waombaji wa kike kwa kiume mahali hapa. Kama tukijitambua kama vijana, maana hatuwezi kuwatimiza ile maono ya mchungaji. Haleluya. Pia Mungu amekuambia uende ulimwengu kuhubiri injili mahali na mahali. Uweze kuenda uko ulimwenguni kama hujatumia hizi silaha au hujatambua kama wewe una nguvu ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Amen. Itakuwa ni mwisho wa somo letu. Mungu abariki.